Tu habari kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba majeraha ambayo ameyapata msimu huu mshambuliaji wa Kongo lakini pia mshambuliaji wao Chris Mugalu ni moja ya sababu iliyopelekea uongozi wa klabu hiyo kutomwacha. Sasa msimu huu hakuonyesha makali tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Mugalu aliyemaliza na mabao 15 katika mechi 19. Lakini sasa taarifa nyingine zinasema Bocco kama Mugalu Kagere out. Ni kwamba taarifa pia zinasema kuna uwezekano mabosi wa Simba wakachana na Meddie Kagere, au sio? Kwamba taarifa zinaeleza kuwa Meddie Kagere ataondolewa kwenye safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Simba kutokana na kushuka kiwango, akiungana na Pascal Wawa aliyeagwa rasmi juzi kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Na habari pia kutoka ndani ya Simba zinasema Mugalu na Bocco wanabaki kwa vile msimu huu walionyeshwa na majeraha kama nilivyokuambia hapo awali yaliwazuia kuonyesha makali yao. Kwa hizo ndo taarifa ambazo zipo kutoka pale Msimbazi. Tuangalie kwamba ni kweli ama ni itakuwa vipi. Yetu ni macho sawa. Sasa baada pia kuna taarifa nyingine kwamba baada ya kuanza kwa kuchechemea winga Pep Sakho sasa amehusika katika mabao 12 ya Simba kwenye ligi kuu msimu huu. Alifunga sita na kutoa asisti za mabao sita. Sakho mechi tatu zilizopita akafunga mabao manne. So nalifahamu ile namna hiyo. Bwana, mimi niseme tu sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umepata nafasi ya kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Asante na kwa heri.